Ahmed Ally naongea kutoka ndani ya moyo wangu. Ahmed Ally Simba kama Simba ameibeba kifuani. Na Ahmed Ally akitoka kuwa afisa habari wa klabu ya Simba, na hapa niko pale, niite mbwa, ni mama mtu mzima mpaka nimetamka maneno mazito, niite mbwa, niko pale.
Akifanyaje?
Umeshanielewa? Ahmed Ally akitoka pale kwenye kiti cha afisa habari wa Simba, hatutoweza kupata mtu yoyote tena. Hakuna afisa habari tutakaoweza kumpata. Anakutana na mambo mazito. Wakati wa tabu anabeba tabu hivyo hivyo. Wakati wa shida anabeba hivyo hivyo. Mpaka anabiezwa, anaambiwa kwamba yule ni comedy. Lakini anafanya vile ili aweze kutupoza. Anafanya vile ili aweze kututoa katika ile hali ambayo tunakuwa nayo ambayo ni mbaya, lakini anataka tuwe katika level ambayo tuwe sawa. Ahmed Ally anakutana na mambo magumu, mambo magumu magumu kupitiliza kipimo. Ahmed Ally unavyomuona huyu hapa, huyu sio mtu wa kawaida. Na mara nyingi mimi nazungumza. Kuna siku bwana, kuna mtu alinipigia simu akaniambia Ahmed Ally anaacha kuwa afisa habari wa Simba. Nakwambia kijana mwanangu, sikula hiyo siku mimi niliugua, nikaanza kupiga simu ovyo ovyo, napiga kila sehemu, naambia naomba mniambie Ahmed Ally anaenda wapi? Ahmed Ally anatoka kuwa afisa habari, yani anaenda wapi? Unaona ni afisa habari gani yoyote yule ambaye umeshamuona anazunguka kwenye hamasa, anazungumza masaa 24 kama afisa habari na anaongea masaa yote, umemuona ni nani? Ahmed Ally anatumia mwili wake unatumia damu, hautumii maji, hautumii umeme. Naomba unitafutie yake au nusu yake au robo tatu yake, unitafutie uniletee. Hamasa zote amezunguka. Yanga lishai kuwaona, si wameshindwa? Amefanya hamasa ya chani, Ahmed Ally huyu huyu ya chani amefanya mpaka watu wakajaa uwanjani. Yaani mimi nasema hivi, kwanza, jambo la kwanza, mimi ningekuwa ni kiongozi labda wa nchi, ningemwangalia Ahmed Ally, ningempa hata uongozi mkubwa zaidi, na angekuwa mimi ndo msaidizi wangu. Mimi niwe kiongozi wa nchi, niwe rais, mimi msaidizi, yani msaidizi wangu ambao upande wangu mimi nakokaa yupo Ahmed Ally. Maana nikiwa na Ahmed Ally ningejua kwamba hapa yani na chuma na mali na chuma cha Mjerumani kisichopata kutu. Yani simzungumzii mimi, sifa zake sizimalizi. Maana nikizungumza nikaongea yaliyo mengi, maana sifa zinakuwa ni nyingi, mwisho zinakuwa ni ulevi kwake.
Anastahili pongezi, anastahili apewe zawadi.
Yani sifa, pongezi, na sijawahi kuona. Naomba kama mnanisikiliza, viongozi wa Simba, wadhamini wa Simba, naomba mumtafutie tuzo moja Ahmed Ally, walau katika maisha yake aenda akaweke tuzo nyumbani kwake, hiyo awe nakumbuka, au tuzo iwekwe kwenye kumbukumbu, hata pale makumbusho ambapo kuna tuzo zile za kukumbukia za Simba, awekwe pale. Yani awe yani iwekwe kumbukumbu yake ya Ahmed Ally.
Amefanya makubwa
Nasema kabisa amefanya mambo makubwa, anapita kwenye magumu lakini haoni.
mpaka watu wanataka kumpiga mawe.
Anaziakiwa.
Watu wanataka kumpiga mawe Mbagala.
Wanataka kumpiga mawe, wanataka kufanya kila kitu chochote kile. Umezungumza yote Ahmed Ally, nakupa big up.
Mwisho wa siku anawatuliza watu na wanamuelewa na timu anaendelea kuipenda.
Na timu inaendelea kufanya kazi. Nimseme nini? Nani wa kumsema vibaya Ahmed Ally? Tumehangaika kila hamasa yupo na anaongea, yani anapumziki na hajawahi kuongea akakosea. Anaongea point zote ni point. Nani wa kumsema Ahmed Ally? Sasa tuwaache viongozi Wafanye kazi yao. Wewe kama umeona kiongozi amefanya vibaya, usimweke kwenye media. Ni kosa kubwa kwa Mungu, na hata hapa duniani mpaka mbinguni. Umeshanielewa? Kiongozi wako amefanya vibaya, katafute njia ya kumfata, ya kwenda kuongea naye. Kuna viongozi wengine hapo chini, kuna simu, kuna barua. Tuandike barua. Tuandike barua. Viongozi ndio wanafanya vibaya, sio kusema kwamba na wenyewe ni wanadamu wanafanya mambo mabaya, lakini tunapoanza kuwasema, tukawatangaza, tukaanza kuwaweka kwenye, tukawaanika, ina maana tunaidhofisha timu yetu, tunaidhofisha, tunaishusha sisi wenyewe hadhi. Tunapoona mambo yote yamekuwa mabaya, tutafute mbinu ya kwenda kufanya nini? Kuwatafuta, kuongea nao. Mbona wanaingilika tu? Kama rais unaweza kutoka hapa watu wanaenda wanaongea na rais ambao ni wa nchi, wanatoka hapa wanaenda wanaongea na Mliro, wanaongea na wa Simba, inashindikana nini? Unatoka hapo unaenda kuongea na askofu wa makanisa, unaongea na shehe, inashindikana wapi? Viongozi tukatoka hapa tukaenda tukaongea nao. Tena unampasua we mwenyewe, unaenda pale, bwana kiongozi, naomba tuongee pasu. Acha kuongelea pembeni, nenda pale, Mungu atakupenda. Nenda pale kwa ajili ya suluhu. Nenda kamwambie kiongozi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, mpasulie pale. Nadhani kama ukitafuta muda kwamba mmetoka watatu, mmeenda pale mkamtafuta, hata kama mmeshaongea muda mrefu, mmeongea, msichoke. Msichoke. Ukichoka jua umeshindwa. Atafutaye hachoki. Ukichoka jua umeshindwa. Endelea kuwafuata viongozi, endelea kuongea nao, lakini tusiwaanike kwenye media. Tusiwaongelee kwenye media. Tunaishusha klabu yetu, lakini wenzetu wanaficha makucha yao. Hersi unayemuona anafanya mambo mabaya, mabovu makubwa sana kuliko hata Simba. Mimi nikwambie sasa, mimi najua mpaka siri za mle. Mimi nakwambia wazi, niko live nakwambia, anafanya maovu makubwa sana Hersi unayemuona huyu hapa.
Engineer
Engineer Hersi huyu. Ulishai kuona wanamsema? Ulishai kuona wanamsema?
anasema mabaya yapi?
Eh?
Mabaya yapi?
Wanayajua tena makubwa kuliko ya Simba. Mimi nakwambia live. Nipo live nakwambia, na sifichi. Na kama naongea mwenyewe Hersi anasikia. Nani huyu viongozi wa nani wanasikia. Na ukitaka ufanikiwe maishani mwako, chukua yani kila unachotaka, yani mkabidhi mtu. Mkabidhi, basi mimi nataka unifanyie kitu changu hiki, mimi nataka mafanikio. Lakini unamkabidhi leo, kesho umemweka kwenye mdomo. Unamkabidhi leo, kesho kutwa unamweka kwenye mdomo. Hata anachokifanya anachanganyikiwa, anashindwa afanye lipi, aache lipi. Hakuna siku ambapo unamsifia. Hakuna siku ambapo amefanya hata zuri. Hata Nyerere alisema mimi katika uongozi wangu, ina maana yote ni mabaya, sina hata moja zuri ambalo nilifanya. Tujifunze na kusifu. Tujifunze kusema mabaya, tujifunze na kuwasifu. Wanapofanya mazuri msifu, mabaya tusiyafanye kwamba iwe fimbo ya kuwapigia wale ambao wamekosa. Anapokosa basi tutafute njia ya kumkosoa, tutafute njia ya kwenda kumdhalilisha, kumweka kwenye mamidia, kumtangaza ili kaonekana kwamba ni mtu ambaye hafai.
Bwana huyo ni mama wa Simba. Mtazamaji nikwambie kwamba usisahau sisi tunapewa nguvu na Mabati Quality. Unaweza kupata bati yenye mgongo mpana membamba, lakini na bati yenye mfano wa vigae. Ukinunua bati unapewa misumari bure, lakini na usafiri bure. Sisi kazi yetu ni kukuletea kila kilicho bora kupitia Kubwa Kuliko TZ. Mama, mimi kufikia hapa sasa niseme sina la ziada.
Sasa una la ziada. Mimi nasema hivi, nanyosha fimbo yangu, umenikuta nyumbani, ndani ya moyo wangu, kwa yote niliyoyaongea naomba mnisamee wote. Nimeongea kwa uchungu, labda nilipokosea naomba mnisamee, ambapo sijakosea mimi ni mwanadamu. Na wote ambao mliongea kwa ajili ya viongozi, na wote mliyesema kwa ajili ya kocha, nani huyu kocha wetu huyu ambao ni meneja, Mliyemsema wote Elie Mpanzu, mliyesema wote wachezaji wa Simba wanapokuwa wamekosea, naomba Mungu awasamee na wote tusameheane, tuombane msamaha. Na aombaye msamaha, kuomba msamaha sio ujinga, kuomba msamaha ni ushindi. Mimi nanyosha fimbo yangu kwa kuwaombea timu yangu ya Simba inapoenda kwenye mechi yetu ya ugenini.
Ya ugenini.
Mungu atembee nao wanapokanyaga popote pale, kama jinsi Mungu alivyosema, akamwambia Yoshua, mwanangu Musa mtumishi wangu amekufa, kila mtakapokanyaga itakuwa miliki yenu. Nami naomba kwa ajili ya wao watakapoenda kukanyaga kila sehemu yoyote ile watakapokanyaga iwe miliki yao, wakapate ushindi. Tusiende pakaonekana kuwa ni ugenini, tusiwe na ugenini, bali tuwe wenyeji. Na nina imani kabisa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kila jambo la aina yoyote anayeweza kufanya ni Mungu na bali si mwanadamu. Ninajua Mungu aliye juu mbinguni, Mungu aishivyo, Mungu ndiye anaenda kufanya. Pasipo kufanya na pasipo uwezo, Mungu anaenda kuonyesha uwezo, na pasipo njia, Mungu anaenda kuonyesha njia, na tunaenda kupata ushindi. Hatutofananishwa na watu ambao wameenda kwa ajili ya ushindi wao ambao walioshinda kwa ajili ya wizi. Mimi narudia tena, sisi hatuendi, ni bora tufungwe kwa kihalali kuliko kufunga kiwizi. Tunaenda kwenye fainali, tunaenda sijui kwenye wapi kwa ajili ya wizi. Hapana. Ndio maana unaona sasa hivi wameenda upande wetu wa pili hapa watani wetu. Unajua wameenda kule wamefanyiwa fujo
Umefanyiwa fujo eh?
kwa sababu yale magoli ambayo ya wizi ambao wameiba. Wamewadhulumu hao Waarabu na wale wengine waliowadhulumu. Na kila siku naendelea kuzungumza ule udhulumati waliofanya, ndio sasa walichoenda kuwafanyia. Unaambiwa wamefika pale nani, waliposhuka airport walichofanyiwa Mungu ndo anajua. Washukuru Mungu Mamelodi ambao walikuwa wanawatukana wale walipofunga lile goli likakataliwa, walitukana mpaka walimtukana mpaka yule nani rais wa CAF. Walimtumia barua, akamwandikia barua akamtukana. Hao wa Yanga hao hao. Walimtukana huyo rais wa CAF. Wakamtukana, kaandika barua akamchamba akamtukana. Huyo huyo ndo amejifanya kwamba anajirudisha kule kule, wanajipendekeza kama huyo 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 Ellis huyo. Sikaenda kujipendekeza kila kitu, sisi ndo anaenda kujipendekeza kule. Kila kitu chochote kile ndo anaenda kujisemeshea kule, kujipendekeza. Usijipendekeze kwa kiongozi mkubwa. Unapojipendekeza mwisho wake anakuja kukuchoka, anakujua kwamba wewe ni muongo wa kujipendekeza. Tusijipendekeze viongozi, msijipendekeze kwa wakubwa. Jishushe chini, wewe wa chini, ili yeye mwenyewe aje akuulize. Hujaulizwa unaongea, unaanza kutusemea mabaya sisi Simba, unaenda kutuchonganisha kule CAF huko, FIFA kwenda kuchonganisha ili upewe nini? Ili upewe uongozi zaidi, ili upewe cheo hicho ambacho alichonacho huyo wa CAF, ili upewe uongozi wao wa FIFA, upewe uongozi gani? Naomba mnyamaze kimya, mfunge midomo yenu na muishone. Nimemaliza.
Bwana, asante sana.
Asante, na mimi nashukuru kwa kuja. Karibu sana. Humu ndani umejileta, mimi sijakuita ndugu yangu, umenipigia simu mwenyewe. Friji ile pale kuna soda sikupi, kuna maji sikupi, kuna kila kitu sikupi, najua unalipwa. Mimi huko sipo. Nimeshamaliza.
Shukrani.